Jamaa wanapiga kelele, wanasema Tanzania inakopa sana, na wanakaza nyuso na shingo zao kutaka kuonyesha kwamba nchi hii inakopa sana. Ngoja niwaambie, katika nchi za Afrika Mashariki, nchi ambayo haina mzigo wa mikopo kuliko nchi nyingine zote ni Tanzania. Narudia tena, nchi ambayo haina mzigo wa mikopo kuliko nchi yoyote Afrika Mashariki ni Tanzania. Na kwa nini hicho wanachopigia kelele kwamba tunakopa? Hakuna dunia nchi ambayo haikopi. Na nitawapa mfano, na nina nafasi ya kusema, waziri hawezi wala mtu mwingine, lakini mimi nina fursa ya kusema. Tu kwenye ile Google engine, nenda search pale, sema Marekani kuikopa China, itakuletea. Soma, kweli uongo, Marekani ilienda kukopa kwa China. Na niambieni hapa kuna mtu hajui kukopa? Tuambiane, kuna mtu amewahi kufa kwa kukopa? Kuna mtu amewahi kuonekana waovyo kwa kukopa? Sisi ambao tumekuwa watumishi, ulizeni mtumishi wa umma hapa ambaye hajakopa, anyoke, asimame aniambie mimi sijakopa. Titepa naisongesha. Ala, anasema eti kuna kukopa mpaka nasongesha. Kweli si kweli? Lakini ninachosema ni nini? Mtu yoyote ambaye anataka usiendelee anakufunga na kukutengenezea mazingira ya wewe kujifunga kama kisiwa ili watu wako wabakie vile vile. Ukiangalia rekodi historia ya nchi hii, mwaka 61 wakati tunakabidhiwa kulikuwa kwenye kienge hamna senti moja. Jamaa wale wanaoitwa wakoloni walihakikisha wameswaga kila kitu. Mwalimu baada ya kukabidhiwa nchi, ndani ya miezi miwili alianza kukopa. Alikopa ili kuanza kujenga nchi inayojitegemea. Na vivyo hivyo hata ukiwa mtumishi au mfanyabiashara, unakopa ili kuboresha na kuimarisha uchumi wako. Ukopi ili kwenda kuoa. Wanaoenda kuoa wangapi hapa ameenda benki kukopa ili akaoe? Wapo? Hapo lazima patakuwa na shida. Tunakopa ili kuwaisha maendeleo kwa wananchi na sisi kurudisha taratibu kwa kile tunachokipata. Ndiyo rekodi na ndiyo historia ya nchi inayojitambua. Na nchi zote zinakopa. CCM oye! Sisi leo tunazungumzia hapa umeme. Hivi leo hapa Ulema umeme usingekuwepo, ungetaka kuchomea ungeenda wapi? Si ungeenda Singida au ungeenda Kiomboi, si ndio? Gharama ya kwenda Kiomboi ni sawa na gharama ya kuchomea hapa hapa. Gharama ya kwenda Singida kuchomea ni sawa na hapa hapa. Ungetaka kuchaji simu ungetoka hapa ungeenda maili 10 kwenda kuchaji simu, upotezi muda. Lakini leo maendeleo kwa fedha zetu, tunaita zetu kwa sababu tukikopa tunalipa, na ndio maana tunaaminika. Tuambiane hapa, hamna mtu tunayemjua kabisa akikopa huwa arudishi deni hapa. Kwa hiyo hata akija kusema unageuza na shingo hivi, sema huyu wewe kwangu tena, wapo hawapo? Hivi unamkopesha tena kama huwa halipi? Umkopeshi, si ndio? Kwa nini mtu unaaminika na kukopeshwa? Kwa sababu wewe ni mwaminifu na unalipa deni. Sasa msikae mkabeba maneno ya watu ambao hawaitakii mema nchi yetu. Nchi yetu inakopa na nchi nyingine zote zinazotuzunguka zinakopa, na nchi zote duniani zinakopa zinapokuwa na masuala mahususi ambayo wanadhani kwa kupata fedha na kuyatekeleza yana tija pana kwa wananchi wake. Leo hii barabara hii tulikopa miaka zaidi ya 30 iliyopita. Barabara ilijengwa, deni tumemaliza kulipa. Hii barabara imeondoka? Inatusaidia tu, haitusaidii? Wote ni mashahidi, Mlima Nyoka na Sekenke, si ndio? Sekenke pale ulikuwa ukipita hali inakuwaje? Leo na bajaji upande. Nani kafanya hiyo? Tungekaa kienyeji leo hali ingekuwa vile, tungekuwa tunaonekana hapa tumependeza. Lakini saa hizi unaweza ukaamua kwenda Igunga kunywa chai, ukarudi hapa ukala chakula cha mchana, jioni ukalala Dodoma. Uongo?
Leo una uwezo wa kuamua kwenda Kahama kwenda kuuza ndizi ukarudi jioni hapa, uongo? Leo una uwezo wa kupeleka vitunguu Mwanza na kesho asubuhi ukaamkia hapa, uongo? Leo una uwezo wa kutoka hapa kwenda Arusha na jioni ukarudi hapa, uongo? Nini kimetokea? Ni kwa sababu serikali inafanya kwa kupanga na kutekeleza mipango yake kwa namna ilivyopanga. Hiyo ndio kazi ya nani? Ya serikali. Acheni kudanganya. Acheni kusikiliza kila mtu anayesema chochote. Wapo waliopewa kazi ya kutengeneza uongo na wapo waliopewa kazi ya kutekeleza. Nyinyi wenyewe ni mashahidi hapa. Nyinyi wenyewe ni mashahidi. Mtu anayejenga nyumba na aliyepanga, nani anaenjoy kwenye nyumba? Lakini kazi ya kujenga ni ndogo. Unaanza na msingi, watu wanapita hawajui kama kesho kuna mtu atalala ndani. Uongo? Jamaa anayepanga ni bingwa, anaweza akaamua kuweka mtoto kazi yake ni kuchora ukuta tu, hana uchungu, hajui thamani ulioiwekeza pale, si ndio? Sasa kuna mabingwa hapa wanapita kuchora ukuta, wanachora tu hivi kwamba bwana hapa huyu jamaa kakopa. Baada ya kusema amekopa, akiondoka ule ukuta unaanguka. Wewe unayejitambua, si unapaka rangi unaendelea na maisha? Ndio. Tusidanganyike. Kazi ya kuongoza nchi ni kazi kubwa, ni kazi inayohitaji mipango ya muda mrefu. Ukipanga vizuri, mambo yako yanaenda vizuri. Ndio maana mara nyingine mnaona mbunge wenu anamtupia mawe mengi, matusi yote yeye, lakini ukimwona rangi yake haibadiliki, yuko vile vile, kashakomaa na maneno mengi. Hiyo ndio kazi ya kiongozi. Na si ajabu siku nyingine anatukanwa kwa ajili ya Wahehe wenzangu huko nilikotoka mimi, kwa ajili ya Wasukuma, kwa ajili ya Wanyamwezi, kwa ajili ya Waha kama mkuu wenu wa mkoa, kwa ajili ya Wachaga, kwa ajili ya Wangoni, kwa ajili ya Wanyakyusa. Anabeba matusi kwa sababu anafanya dhamana kwa niaba ya Tanzania. Amepewa jukumu, ni lazima alifanye, hana namna. Na kiongozi mzuri ni yule ambaye hateteleki kwa maneno, anaendelea. Chama cha Mapinduzi kingekuwa kinasikiliza maneno, sasa hivi tungekuwa tumelala wote hoi, tunawaza hivi jamaa wametusema kiasi gani. Lakini tusiposemwa na sisi hatutafanya vizuri. Waache waseme, kwa sababu ndio kazi nzuri wanayoijua, na sisi acheni tufanye, kwa sababu ndio kazi nzuri tunayoijua.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.